Yanga hii yenyewe. Sisi tumefunga 2-1, Betro ametugomboa. Yaani wanachezea kugomboa. Tunakutana na Bilombe.
Kabisa.
Lazima tukanyage kama mambwa. Hizo ni mambwa. Hawa watu wa Betro wameshaunguza bendera yetu.
Nimekutana na mashabiki kindakindaki kabisa wa timu ya D1. Hichi hapa ni chama cha rangi na kwenda kuzungumza na ambaye yupo kati hapa anaitwa Castroma. Mwanangu ni aje?
Safi sana bwana.
Mzima?
Sana.
Rangi nyingi sana usoni.
Kama kawaida, si unajua tena.
Okay. Kwa wale ambao wanapatikana tofauti na hapa kwetu, tungetamani wajuze matokeo na mechi kutokana na kile ambacho kinaendelea uwanja huu wa zone ya 18.
Sasa hivi tuko kwa 2-1.
Okay.
Sisi tumefunga 2-1, Betro ametugomboa. Yaani wanachezea kugomboa. Ila tutaongoza goli zaidi ya hiyo. Kwa maana sisi itakuwa ni 3-1.
Okay.
Hiyo hapo alitubahatisha tu bahati mbaya. Si unajua tena D1 daima mbele nyuma mwiko.
Kabisa. Kabisa.
Asante sana.
Yes. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wakiangalia kidogo mnajikompea na Yanga, hii inakaaje?
Hii inakaje? Zamani tulikuwa tunajikompare na Brazil. Kuna kipindi mwaka 2006 kuna wengine walikuwa bado ni watoto wadogo sana.
Okay.
Ila tulikuwa tunavaa jezi ya Brazil D1. Tuliwahi kuitwa Brazil. Alafu tulikuwa tunaitwa Brazil kwa maana Brazil huko ilikuwa inaongoza, alafu hapa D1 kambini ilikuwa inaongoza. Ya, na sasa hivi tupo vizuri kufuatana na nini? Mazingira yetu tumeingia na Yanga kwa maana tupo Tanzania. Sisi ni wakimbizi lakini tumemilikiwa na Tanzania. Na timu namba 1 hapa Tanzania ni Yanga Africans.
Yanga. Kondo Yanga ya kambi.
Ya kambini hapa ya Wakongo, Yanga hii yenyewe.
Umetisha sana.
Tunatetema hivi kama mayele hivi.
Chama cha rangi inakuwa ni kawaida yenu, rangi nyingi sana kama na hivi, lakini pia ukizingatia unaitofautisha vipi D1 ya msimu uliopita na msimu huu?
D1 uliopita na msimu huu hapa ni kusema kwamba kila shabiki na kila mwana soka anatakiwa kukubaliana na matokeo yote ambayo yatakayotokea.
Okay.
Msimu huu uliopita kweli hatukuwa vizuri.
Kabisa.
Tulipigwa, tukapigwa, tukaperembwa, tukaperembwa.
Okay.
Lakini msimu huu mpaka final tunafika D1.
Lazima kieleweke. Kweli.
Kwa maana hatua hii tukimaliza hapa tunakutana na Bilombe.
Kabisa.
Lazima tukanyage kama mambwa. Hizo ni mambwa. Alafu majirani hao tunawakania. Achana nao.
Pia nimewaona hapa mashabiki wa Bilombe, wanahisi labda wamekuja kwa support au ndio ile jirani tumuombe njaa.
Jirani tumwombee njara. Kwa maana sisi wameshaunguza bendera yetu.
Kabisa.
Hawa watu wa Abetu wameshaunguza bendera yetu. Ila tu sisi tumekaa.
Kabisa.
Ila kuna mabosi braza. Kuna Jimmy C ATM.
Okay.
Hao ni mabosi wa chama cha rangi.
Chama cha rangi.
Braza, tuna mabosi wengi sana. Mkiunguza leo, kesho mnaona vipya.
Kabisa.
Mkiona manoa manoa hivi kesho msishangae. Haya yote ni den, tuna hela. Kwanza tuna hela. Japokuwa hata Bilombe wana uchawi, ila sisi tuna hela. Ila mchawi anaogopaga mwenye hela. Ya hiyo kitu mimi naamini.
Kwa nini gauni tofauti na suruali?
Gauni hii hapa nitaka kuonyesha kwa maana mimi jina langu Kasroma. Nilikuwa navaa kasura na mimi baba mwenye familia. Sasa nikaweka wazi kila muda. Ila tukifunga goli naipandisha hivi.
Kabisa.
Yani waone ya.
Umetisha ya njano.
Njano hivyo hivyo, yani si tiwa ni unyama huo.
Madogo pia wanasupport, ukizingatia pia
Yeah.
inakuwaje labda kwa upande wako pale ambako unakojipiga rangi nyingi kama na hivi, ina maana unakuwa na uhakika wa 100 100 labda leo lazima, haijalishi kufungwa.
Yani ukiona mimi nimepaka rangi lazima.
Uhakika.
Yeah, ila ni lazima. Sio ombi.
Yes.
Yeah, si D1 tunajikubali sasa hivi. Tuko
Waambia chochote wale ambao walikuwa ni mashabiki kindakindaki kama wewe ambao wanapatikana Mambele huko na tofauti na hapa kwetu, kupitia mechi ya leo, na wategemee kitu gani kutokana na mwishoni mwa msimu huu?
mechi ya leo sisi ushindi tunao.
Okay.
Nitaka kuomba wa mashabiki watu support.
Kabisa.
Unajua hii rangi hata kuitoa inauma, mambo mengi.
Kabisa.
Sasa alafu unajikuta mimi najisugua hivi na eponje na sabuni, haiwezekani. Nikiweka petrol hapa ni dakika moja vinatoka. Sasa watume hizo hela hizo hela hizo. Chama cha rangi tunatoa hizo rangi kwa tabu. Angalia madogo wananiamini hao wote hivi ni marangi tu.
Dogo ni wana support.
Sasa inatakiwa mimi hata kupanda kwenye bodaboda tukitaka kuja huku wananiomba mimi hela. Unajikuta mimi sina uwezo kwa maana mimi sina kazi.
Okay. Yes.
Sina kazi yoyote.
Asante sana.
Wanisapoti kwenye rangi, wanisapoti kwenye mambo ya petroli, hata hizi bendera tunazihitaji nyingi. Sio kama huyu hapa ATM Jimmy C ATM. Alizamini hii bendera hii hapa ni ya kwake. Alituma $50 ikasaidia na mambo yetu sana.
Okay.
Poa poa.
Yes, asanteni sana kwa muda wenu. Mtazamaji wa Alobo Vibes, nahisi umesikia kile ambacho Castroma akiwa kama msimamizi wa chama cha rangi amezungumza mambo mengi sana, na matokeo hadi kufikia time hii hapa ni kipindi cha pili, mechi haijaisha, ni Diwani wameongoza mabao 2-1. Asanteni sana kwa muda wenu.